Nilipokuwa naenda Marekani nilienda nikiwa na roho ya uchungu sana, kwa sababu watu walionifanyia hayo mabaya walikuwa ni watu wangu ambao nilikuwa naimba nao, wengine nilikuwa naabudu nao, wengine hata sikuamini kama. Jamani, naitwa Rose Muhando, niko hapa Verse Music Behind the Hit. Karibu. Nikizungumzia kuhusu wimbo wangu wa Nibebe, wimbo wangu una historia ngumu kidogo. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2007 nilipokuwa nyumbani Dodoma. Nilipata shida sana sana, shida kubwa sana, ikapelekea kunyang'anywa vitu vyangu, hatimaye hata kutaka kuzuiliwa kwenda Marekani na watu ambao walinifanyia fitina kubwa sana kwa hiana zao zenyewe. Nashukuru kwamba hata serikali iliona hilo. Baadaye serikali ikaniambia nenda, hawakuona hata nini maana ya, kwa sababu waligundua kuna ubadhirifu wa watu walionipeleka polisi. Baadaye nikaenda Marekani nikamaliza. Nilipokuwa naenda Marekani nilienda nikiwa na roho ya uchungu sana, kwa sababu watu walionifanyia hayo mabaya walikuwa ni watu wangu ambao nilikuwa naimba nao, wengine nilikuwa naabudu nao, wengine hata sikuamini kama wanaweza kunifanyia hivi. Watu wa karibu kabisa hivi, yani kama wewe unavyomjua mtu wako wa karibu, ndio ilikuwa hivyo. Na huyo mtu tulikuwa naye, na sikujua kama yeye ndio alikuwa ametengeneza huo mpango mzima kuhakikisha siwezi kwenda Marekani kwenye mkutano wa Injili. Lakini namshukuru Mungu, nilisaidiwa na mtumishi wa Mungu Eliza, alikuwa pale kituo kikuu cha Central Police Dodoma, akanisaidia, akasema, akachunguza, akaona kwamba ni uongo na ni hila. Kwa hiyo Liza alikuwa ni afisa mpelelezi pale Dodoma. Nilipopakaziwa lile neno akasema hii ni hila, kwa sababu alichunguza akaona. Baadaye akaniambia nenda, ukirudi tutaongea. Basi mimi nikaenda zangu Marekani. Nilipofika Marekani nilifikia Michigan. Nilipofika Michigan nikamaliza kazi ya kwanza, Jumapili ya kwanza pale Michigan, nikatakiwa kwenda, nikaenda St. Louis, kisha St. Louis nikatoka nikarudi tena Michigan. Baadaye nikaambiwa niende, nikaomba kwenda Alabama na Texas. Nilikuwa naenda Texas hapo Chicago, nikatoka Michigan nikaenda Chicago, Chicago nichukue ndege niende Texas. Nilipofika Chicago sasa pale nimeenda, unajua hakuna Waswahili. Hakuna Waswahili, nikategemea nikutane na watu wa nchi za kwetu za karibu, sikutana nao. Nyumbani nimeondoka na uchungu na maumivu kwa sababu ninyang'anywa vitu vyangu, baadhi niliviacha tu hivyo, nikasema Mungu mpaka niende nikutumikie. Basi pale pale akatokea, wakati nilikuwa kwenye hayo maumivu, kumbe ndege imeniacha, sijui hata nimuulize nani. Mbaya zaidi Kiingereza sijui, nitamuuliza nani na kwa lugha gani? Nilikaa pale, akaja wafanyakazi wa shirika lile la ndege American Airlines, wakaniuliza. Nakumbuka neno moja waliniuliza, where are you going? Nikawaonyesha pasipoti yangu, wakaangalia wakaona pasipoti yangu inasema naenda kufanya uinjilisti majimbo kama 9. Basi walipoiona wakasema mtumishi wa Mungu, wakanichukua, sababu Kiingereza mimi nasikia vizuri sana. Usijaribu kuniongelesha Kiingereza ukanisengenya, ninajua, ninakisikia vizuri sana. Sasa walipokuwa wanajadiliana tufanyaje na ndege imemwacha, wakasema hao ngoja tumpakie kwenye ndege inatoka Iraq ya wakati ule kulikuwa na vita Saddam Hussein na nini, wanajeshi wanaenda wanarudi, wanarudi. Ikawepo ndege, ikaletwa ndege pale wanajeshi, nikachukuliwa nikapakiwa humo. Ndege nzima ilikuwa wanajeshi tupu. Sasa kumbuka, sijui mtu yeyote pale, wala hakuna mtu ambaye tunajuana lugha kwamba ni nini, nitauliza simu miaka hiyo, unajua 2007 tena. Mambo haya teknolojia yalikuwa yako bado chini kwa upande wa huku kwetu na duniani yalikuwepo, lakini sio sana. Basi kwa sababu nilikuwa natembea, nilikuwa na barua ile ya mwaliko, walipoisoma wakajua naenda wapi, barua ya wenyeji wangu, naenda Texas, nafikia kwa mchungaji nani, Upendo Baptisti, kanisa kuu la Baptisti. Alafu mchungaji anaitwa nani? Anaitwa Ruto. Ni mchungaji ni Mkenya, alikuwa na kanisa kule Baptisti. Sasa nilipofika pale wakanichukua wakanipakia kwenye ndege. Sasa kitu nilichoshangaa ni kwenye ile ndege nikaanza kujiuliza maswali, Mungu, kwa nini umenileta huku? Hakuna hata mtu ninayemfahamu. Nyumbani nimeacha matatizo, huku nako nimeondoka nalia, huku nako tena Mungu nakuja ni kama vile nimekuja kuchinjwa, ni kama nimekuja tu kupotea moja kwa moja, nisirudi hata kuona watoto wangu, sijui hata yani anga lile kwanza hakufanani tena kwetu hata kidogo, bora ingekuwa nchi za Afrika. Nikikaa mle kwa ndege nikikumbuka nilichofanyiwa nyumbani huku na watu wangu wa karibu, nimekaa hivi kwenye kiti cha ndege.
Na nikapewa na mtu mmoja, nakumbuka jina lake anaitwa Steven, lakini nafikiri ni mtu wa usalama kule, yule mzungu. Tukawa tumekaa naye kwenye ndege kiti hiki na mimi na yeye tukawa tumekaa pamoja, lakini ndege nzima ilikuwa na combat, hakuna mtu alivaa kiraia zaidi yangu mimi na yule ambaye tulikaa naye karibu, yule mzungu ambaye alikuwa ananisindikiza. Yule mzungu akanisindikiza kutoka Chicago, tuko naye kwenye ndege ya wanajeshi. Sasa mimi nilivyoona wanajeshi mimi nikasema sasa hapa leo ndo nimekwisha, leo ndo nimekufa, wanajeshi mchezo. Nikasema na mabaka mabaka, mimi raia hata sijui hawa napelekwa wapi, nchi ndo mara ya kwanza, alafu napelekwa kwenye ndege ya jeshi. Jamani, mbona mimi nafanyiwa hivi? Kwani Mungu si ungeniua tu pole pole mpaka unionyeshe mambo haya kweli magumu hivi? Nikaondoka. Sasa nikawa sina cha kufanya, ndo ndani yangu ikaanza kuimba wimbo pole pole, unasema nibebe, nibebe. Kwanza niliongea neno nikasema, Yesu nibebe mwenyewe, nibebe tu mwenyewe kwenye mikono yako. Wakati naongea vile tu mwenyewe peke yangu, kasikia tuni na sauti naimba, nibebe, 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 nibembeleze, nibe. Nikawa nimeinama hivi naimba rohoni, machozi yananitoka mpaka tumekaribia kufika. Yule mzungu aligundua kwamba sina amani, akawa ananibembeleza akasema tu uwe na amani, uko mahali salama sana. Basi tukaondoka tukafika mpaka pale, maana wenyeji wangu kumbe walipigiwa simu kwamba naletwa pale. Tukafikiwa pale, nimetoa airport nikakabidhiwa kwa wenyeji wangu wale wachungaji. Basi nikachukuliwa mpaka pale Texas, nikakaa pale 1 week, nikatoka pale nikaenda Alabama. Kufika Alabama, ahueni ya Texas kwenda Alabama, kwa sababu nilikuwa na wa Kenya, kwa hiyo tulikuwa tunaongea Kiswahili na Watanzania wako huko wamejazana, Warundi, Wanyarwanda, watu wa Zambia, Malawi na kadhalika. Pale sasa nikaona kama kidogo naanza kuwa nyumbani Waganda. Haya, nikatoka pale nikaenda Alabama. Nilipofika Alabama ndio kuna Waswahili wako. Hapa Bongo ukitaka kujua Wabongo wako wapi, wamejazana Alabama Marekani hivi. Tukafika pale wakanipokea. Sasa pale baba nikasema sasa hapa si niko da. Yaani Waswahili wako hivi sasa, si niko Manzese tu hapa kabisa. Sikupata shida yote, nikasahau kama niko nchi ya watu. Kwa sababu tulikuwa tunaongea Kiswahili vizuri. Wakanipokea Waswahili wenzangu, wakanitia moyo. Yaani nilikuwa leo niko hapa, kesho huyu kaleta hiki, kesho kutwa huyu anakonifanyia shopping, nikasahau ile shida. Sasa nikamkuta kijana mmoja anaitwa Fred Obare, ni mtu wa Kisumu lakini anaishi kule. Wakasema kwa sababu ya huduma utakaa nyumbani kwa Fred Obare. Mke wake akanichukua akanipeleka pale kwake. Ndo nilipofika na ule wimbo nikaa naimba rohoni. Kumbe yule kijana pale ndani ana studio. Nikaingia pale nikaanza kuingiza kuimba. Akasema wacha nikupigie. Akanipigia muziki kidogo, akasema nataka unipigie hata rafu ili nihifadhi wimbo, nikifika nyumbani nitarekodi vizuri. Basi akanipigia rafu wimbo Nibebe. Nikarudi akanambia wimbo utakuwa hit song. Nikasema hamna. Akasema kweli mimi nakwambia wimbo mzuri. Nikaja nyumbani, nilipofika nyumbani nikaenda kwa alikuwa nani yule Saidi Komorien. Fika Saidi Komorien nikarekodi ule wimbo, lakini haukutoka vizuri sana kidogo. Basi nikatafuta Shomari, producer mwingine, kwa sababu kuna marafiki zangu wanaimba Happy Choir mara mpaka, wakaniambia tuirekodi kwa Shomari. Nikaenda kwa Shomari. Nilipofika kwa Shomari sasa nikamkuta Benja mpiga kinanda, akanitengenezea beat. Iona akanipigia solo, Bezi akanipigia solo, iki production, iki record nini producer iki, alafu kwa sababu studio kwa Shomari wakasaidiana, ndio nikapiga lile Nibebe nikaimba. Lakini nilipopeleka kwenye kampuni kusambaza, mzungu nani yule muhindi sana Mamusto akataka kuweka ule wimbo kwenye ile list ya wimbo. Ukiangalia ile albamu ina nyimbo 9 badala 8. Yaani wa 9 wakaulazimisha wenyewe kuweka, mimi nilikataa. Nikasema wimbo gani kama watoto? Nibebe wimbo gani? Naimba kia nibembele kama watoto, mimi siwezi kuweka, usiweke huo wimbo. Akasema uache tu ufutwe. Wakasema sawa. Nilipoondoka si nikashangaa albamu inatoka inaimbwa Nibebe. Na mimi niliwaambia usiweke huo wimbo. Mimi nilikuwa napenda sana Jipange Sawa Sawa, ndio hiyo albamu yenye Nibebe, Jipange Sawa Sawa, Amina na Usifiwe Jehova. Hizo nyimbo nilikuwa nazipenda sana. Lakini Nibebe nikaona kama wimbo wa kitoto. We ulipowekwa huo wimbo ndio wimbo ulipendwa kuliko hata zile nilizozipenda mimi. Wimbo huu umelea watoto walikuwa wadogo, wengine sasa hivi ni wakubwa, wengine hata walikuwa wanawekewa huo ndo wale chakula wanywe uji, sasa hivi ndo watoto walikuwa wanaambiwa Nibebe, wanaona pale ile Nibebe. Kumbe mimi nimegundua kuna message ukiisema Inagonga mpaka kwenye moyo wa mtoto, kwa sababu neno Nibebe ni neno linaanza mtu utotoni. Kwa hiyo watoto hilo ni neno lao. Kwa hiyo wimbo ulipendwa na watoto sana mpaka leo, na wakubwa na wana, lakini asilimia kubwa ndio wimbo ambao umenikutanisha sana na watoto, umesababisha watoto wanipende. Mimi mahali popote napoenda leo kwenye mkutano wa Injili, huwa tunakutana, tunaweza kuwa na mikutano miwili. Naweza ukanialika kwenye mkutano wako tunaimba, lakini watoto Rosie, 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 yani ile Nibebe imeniunganisha sana na watoto. Yani moyo wa watoto uliunganishwa na mimi kupitia wimbo wa Nibebe. Mkimaliza kujukwani watoto watakufuata huko. Sasa ili wasilete vurugu huwa tunawakusanya pembeni, basi napiga story na watoto, nawafundisha tuimbie Nibebe, tunapenda Nibebe. Just imagine kuna watu leo wamekuwa wakubwa kama kina Ken hapa, nadhani walikuwa wadogo sana. Lakini pia kuna watoto wamezaliwa wadogo leo wana miaka 5, 4, 3, lakini akipigiwa tu Nibebe anapenda kwa sababu ni neno ambalo ni la watoto kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni wimbo ambao hauchakai, wimbo ambao umejaa pumzi ya Mungu na nguvu ya Mungu. Na hata niliposikia niliporudi nikasema ili neno nikasoma kwenye Biblia hai likaandikwa, furahi e Yerusalemu, kitabu cha Isaya, furahi e Yerusalemu, katika matiti yake utanyonya na katika mgongo utabebwa na magotini pake utabembelezwa na nini. Ndio maana mtu anasema kwani Nibebe? Hiyo sio Biblia. Jamani, mwe mnasomaga Biblia. Kuna mambo yamejificha hata muyajui, hata muyaonagi. Sijawahi kuimba kitu ambacho sijakithibitisha kwenye maandiko, mwe mnaelewa. Nibebe ni neno limeandikwa kabisa kwenye Biblia, furahi e Jerusalem, kwa kuwa katika matiti yake utanyonya, kwenye mapajani pake utawekwa, mikononi mwake utabembelezwa. Hata hiyo ya kunyonya matiti mtoto mdogo kwa mama yake ni vile tu hatukuimba. Hasa watu wakisikia Nibebe anasema ni neno amelitoa mtaani. Somaga Biblia vizuri. Ndio maana mnamjua Mungu nusu nusu, hamtaki kumtafuta. Mkikaa mnamjua Mungu nusu kwa sababu mnamsoma kwa kile mnachokitaka nyie kwa wakati ule. Yaani mngekuwa mnamsoma Mungu kwa kumtafuta, yani kwa kumjua, mngeyajua hata haya. Lakini kwa kuwa mnamsoma Mungu kwa kumtafuta, ndio maana hata maneno mengine hamjui. Kwa sababu mtu anasema mimi nataka kuolewa. Kwa hiyo unamsoma Mungu tu kwa habari ya ndoa imeandikwa. Kwa habari ya nini? Umebakia hapo hapo unazunguka. Kwa hiyo Mungu unamjua wewe, Mungu wa ndoa. Lakini ukimsoma Mungu kwa kumjua, utamjua Mungu ni kitu kingine kabisa. Una maneno mengi yamefichwa. Yako pale, ukiyasoma utayapata, utamjua Mungu ni nani. Mungu ni Mungu wa makubwa, Mungu ni Mungu wa madogo. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu. Ukitaka kupata acoustic ya wimbo wangu wa Nibebe, tafadhali nenda unifollow kwenye page yangu ya Instagram Malkia Rose Muhando, YouTube Rose Muhando Official, Facebook, TikTok, bila kusahau Verse Network. Mungu akubariki sana. Tuna.